Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Lwiche Media? Leo tumekutana tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Meza Huru. Langu jina naitwa Alex Filmon, natokea Lwiche Media. Leo tumekutana na wazee wetu wa mkoa wa Rukwa. Tunataka tuzungumzie mada moja inayohusiana na masuala mazima ya mkoa wa Rukwa. Ijue historia ya mkoa wa Rukwa na fursa kwenye lengo kuu. Tutaanza na utambulisho, watu waweze kuwatambua wazee tulionao hapa ni wakina nani kwa majina yao. Nianze na mzee wangu kule, mkono wangu wa kulia mwishoni kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Ismail Idi Nzegele, ni mkazi wa kata yetu hii ya Mazwi, mtaa wa Ipelele. Karibuni watazamaji.
Asante sana, lakini pia niko na mzee wangu hapa. Karibu mzee.
Mimi kwa jina naitwa Mzee Joseph Paulo Ngua, ni mkazi wa kata hii ya Mazwi, wilaya ya Sumbawanga mjini, mkoa wa Rukwa, na vile vile ni mwenyekiti wa baraza la wazee katika manispaa ya wilaya ya Sumbawanga mjini, na vile vile nimekuwa diwani kwa vipindi tofauti, karibuni vipindi vinne katika wilaya hii ya Sumbawanga mjini na manispaa hii ya Sumbawanga. Licha hata hivyo, nimeshika nyadhifa mbalimbali za chama na serikali. Nimekuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii kwa vipindi vitatu mfululizo, vipindi vinne, vitatu mfululizo, udiwani miaka 20, ukatibu tarafa, afisa tarafa mpaka nilivyo staafu, na vile vile nimekuwa na nyadhifa nyingi serikalini mpaka nilivyo staafu, na kwa sasa mimi ni mkulima.
Okay. Asante, hongera sana mzee wetu, mzee Ngua. Inaonekana una mchango mkubwa sana kwenye mkoa wetu wa Rukwa, lakini hususan Sumbawanga manispaa. Kwa mujibu wa kujua, tumejua historia yako kwa ufupi. Ninayo imani kubwa sana utakuwa unajua mambo mbalimbali kutoka tulikotoka na mpaka sasa tulipofikia. Kwa kuwa lengo letu ni kutaka kujua fursa zilizopo, lakini tujue pia historia ya mkoa wa Rukwa, kipindi cha nyuma na mpaka tulipo sasa. Itakuwa ni vizuri tukapata dira ya kuendelea na mjadala ambao uko mezani. Moja kwa moja nirejee kwako uweze kutupa historia kidogo ya mkoa wa Rukwa kwa sababu ni mkongwe na umetumikia katika nyadhifa nyingi. Tuanzie labda hapo. Historia ya mkoa wa Rukwa unaweza ukatupa kwa ufupi?
Ni kweli
Naam.
kwa sababu mkoa wa Rukwa wakati ndio umeanzishwa mwaka 974, na waasisi wa mkoa huu mmojawapo ni mimi, tuliokuwepo kwenye vikao mbalimbali vilivyofanyika katika hali ya kuanzisha mkoa wetu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwanza mkoa wetu haukuwa na hata na ofisi ya mkuu wa mkoa.
Okay.
Tulitumia zaidi majengo ya wamisionari.
Okay.
Mkoa wetu ulianzishwa kwenye shule, kwenye chuo cha elimu kule Kantalamba,
Ndio.
kabla wajajenga hata ofisi za mkoa. Kwa hiyo makao makuu ya serikali yalikuwa pale.
Ndio.
Baba Askofu Karolo Msakila ndiye aliyeyatoa yale majengo kwa ajili ya kuanzisha mkoa wetu wa Rukwa.
Sawa sawa.
Na kabla ya kuanzishwa palikuwa na mabishano na utata kubwa.
Okay.
Kabla ya hapo tulikuwa kwenye mkoa wa Tabora.
Okay.
Tulivyopelekwa wakati tuko kwenye wilaya hii ya Sumbawanga, tulivyopelekwa mkoa wa Tabora, tumedumu kule kwa mkoa wa Tabora Kwa kipindi kirefu. Baadaye tukaja tukatolewa mkoa wa Tabora tukapelekwa wilaya nani, mkoa wa Mbeya.
Okay.
Mkoa wa Mbeya, baada ya kutoka Tabora
Mm.
tukapelekwa tena Mbeya.
Mm.
Tulivyopelekwa Mbeya,
Mm.
mkoa sasa nani, taifa tukarudi tena huku
Mm.
kwamba turudi tena Tabora, ikaonekana pana, ndio tukapewa mkoa mwaka 74.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kipindi hicho cha mwaka 74, baada ya kuanzisha huu mkoa,
Ndio. Mm.
mkuu wetu wa mkoa wa kwanza
Mm. Ndio.
akiwa ni Michael Baruti,
Ndio.
ndio alikuwa muasisi wa mkoa huu,
Wa mkoa huu. Okay.
na tumekwenda naye
Mm.
kwa nyakati tofauti,
Mm.
wakafuatia wakuu wengine wa mikoa
Wa mikoa. Okay.
mpaka tulipofika hivi.
Asante. Nashukuru sana.